Shirika la utunzi wa misitu limeafikia makubaliano na wakfu wa Dedan Kimathi ambapo zaidi ya miti milioni 30 itapandwa kwenye msitu wa Ragia ulioko kaunti ya Kiambu katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Maafisa wa jeshi wale wa serikali za kaunti za Kiambu na Nyandarua watashiriki kwenye shughuli hiyo ya upanzi wa miti.
Shirika la huduma za misitu likishirikiana na wakfu wa Dedan Kimathi, wanajeshi na serikali za kaunti ya Kiambu na Nyandarua zimepanda miche 30,000 katika msitu wa Ragia. Shughuli hiyo ni sehemu ya mpango wa ushirikiano kati ya shirika hilo na wakfu wa Dedan Kimathi uliotiwa saini wakati wa shughuli hiyo ya upanzi wa miti. Mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau aliyeongea wakati wa utiaji saini mkataba huo alisifu juhudi za pamoja za mashirika mbalimbali za uhifadhi wa misitu.
Now the target is 30% tree cover by 2050. So the work is still cut out for us, and we must work together to move forward.
Matamshi ambayo yaliungwa mkono na afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa Dedan Kimathi Evelyn Kimathi alitoa wito kwa wadau zaidi waunge mkono juhudi za uhifadhi wa misitu.
We will support the government and Kenya Forest Service to achieve the 30% forestry and tree cover.
Mhifadhi mkuu wa misitu pia alitoa wito kwa jamii ziendelee kuwapasha habari maafisa wa misitu kuhusu wanaohujumu shughuli za shirika la huduma za misitu.
One of the biggest challenges we are dealing today are the ills that were conducted and performed in previous years, where people could enter into the forest, they take a piece of the forest, they use a big name and they say, "This is my land."
Shirika la uhifadhi wa misitu nchini Kenya limetoa ahadi kuendelea kushirikiana na mashirika ambayo yanahifadhi misitu humu nchini, huku ikilenga kuwafikia asilimia 10 ya misitu nchini. Yusuf Far nikiripotia Kurunzi Mashinani.